E bana, mambo vipi? Naitwa Ivan 17. Bana hapa nina iPhone 16 Pro Max. Hii hapa mpya kabisa hii. Hii iPhone inaelekea Tegeta. Kuna moja ya chuo cha urembo kule na ususi. Kuna moja ya dada inawezekana kuanzia leo akawa mmiliki wa hii simu. Mpenzi wake yupo Kilimanjaro, yeye ndo ameagiza tukamfanyia hii surprise. Kwa hiyo natoka hapa nimesha request ya gari nasubiri, naelekea Tegeta kuipeleka hii simu kama zawadi. Hii hapa mpya kabisa mtazamaji. Iangalie hii hapa mpya kabisa hii hapa. Na asubuhi niliifuata pale Kinondoni ambapo nilienda kuichukua pale. Huyu brother yupo Kilimanjaro alilipia kila kitu na akanipatia maagizo. Kila kitu, cover, protector, AirPods, nini kila kitu jamaa amenunua. Mzigo huu hapa ninao na ninatoka sasa hivi naelekea Tegeta. Ungana na mimi mtazamaji wangu tuende kuona je, dada atatoboa. Niko na meneja wangu, meneja Serenge. Nipo na meneja Serenge lakini niko na my brother. Tunatoka hapa tunaelekea Tegeta. Unajua lazima tuwe wengi, lolote linaweza kutokea. Dereva vipi? Dereva. Habari? Salama, ndo nani tu kurequest? Ah, sawa. Cameraman utakaa mbele afu sisi tunakaa nyuma. Basi nyinyi piteni tu kwa. Ah, sasa basi mimi nikae huko basi. Njoo nani? Mtazamaji, tuone nini kitaenda kutokea. Naenda Tegeta kupeleka iPhone 16 Pro Max. Je, brother atatajwa? Yupo Kilimanjaro, anaitwa Victor. Si ndio Victor? Sawa. Ah, Faza usishtuke, bado tuna shoot, nilikuwa na shoot. Faza wangu. Mr. Afu usikate video. Labda tu una pause mpaka tunaingia Tegeta. Huyo cameraman atakapo mbele. Sijui unaweza kufungua vioo. Tushushe ili tupate video nzuri. Tushushe vioo. Mtazamaji, dada tulishawasiliana naye, nilipatiwa namba yake, nilimpigia nikamwambia mimi ni moja nilimwambia mimi ni mwandishi wa habari, nataka kufanya mahojiano na wewe kuhusiana na mambo ya ususi na urembo ambayo unasomea. Akanikubalia kwamba hamna shida, njoo. Akaniambia nipandishe kio. Pandisha nani father, tunaomba pandishe kio. Hapo vipi? Hiki tu au na hiki?
Ipo mnyama tu.
Nikamwambia mimi ni mwandishi wa habari, nataka nifanye naye mahojiano. Iko shusha sasa. Na hiki nadhani pia angeshusha. Vya upande huu father, tunaomba ushushe vya upande huu huu. Ili tupate video nzuri. Nikamwambia mimi ni mwandishi wa habari nataka kufanya naye mahojiano kuhusiana na kitu anachosomea. Akaniambia hamna shida, nipo Tegeta njoo. Lakini yeye hajui kama nampelekea hii surprise. Sasa tuone nini kitatokea. Wasu nani mpigie basi. Ngoja tumpigie hapa. Si ndio uliongea naye ulimwambia mwandishi wa habari? Huyu brother hapa ndo aliongea naye, ndo alimwambia mwandishi wa habari. Nilijua sauti yangu mimi sasa hivi watu wengi wanaifahamu, watu wengi wanaikalili. Kwa hiyo natumia mbinu tofauti tofauti. Wananiita Ivan 17. Mpigie sasa, mwambie. Mwambie sasa ndo tupo Mwenge tunakuja. Mweke loudspeaker, loudspeaker. Sauti, ongeza sauti, sauti. Shika hivi, shika. Weka hivi mdomo.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable.
Mbona hapatikani, ndio anapatikana.
Please try again later.
Au amezima simu.
Sija ikawa amezima simu.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kata tukata. Mtazamaji, naona dada tunampigia hapa hapatikani, ila nadhani itakuwa ni mtandao tu au atakuwa na tatizo labda. Maana tulishaongea naye na tulishaelewana naye kwamba tunakuja. Kwa hiyo sisi haturudi nyuma, hatupoi na hatuboi, tunaendelea kwenda Tegeta. Tuone nini kitatokea. Tukifika mbele tutampigia tena. Tunampelekea simu yake iPhone 16. Watu wanapenda Mr. Off. Watu wanapenda sana jamani guys. Watu wanapenda vibaya mno. Tuone nini kitatokea, ungana na mimi. Oh, jamaa
Madam. Halo.
Sana.
Niko Mwenge ndo nakuja.
Uko Mwenge.
Eh, ndo nakuja hapo.
Aya.
Ah, sawa.
Utafika kichuo.
Hamna shida, wewe jiandae. Jiandae chuo, kuna sehemu za kukaa nzuri ambazo tunaweza tukapata video ambayo inaonekana vizuri.
Ukifika hapo watakupa utaratibu.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Ah, sawa. Utanipigia ukifika.
Ah, sawa, hamna shida.
Dada ndo huyo hapo. Hapo brother alikuwa anaongea naye kwa sababu mara ya kwanza ndo aliongea naye. Mimi sauti yangu watu wengi wanaijua. Anasema tufike chuoni kwao. Chuo sitokitaja. Sipo hapa kufanya matangazo. Dada je, atatuboa, atamtaja mshikaji, tuone nini kitatokea. Tunaelekea Tegeta.
Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now?
Mtazamaji, tumefika Tegeta na hapa tupo karibu kabisa na chuo ambacho shemeji yetu, yani mimi na wewe, anasoma. Kwa hiyo kwa kuwa tulivyompigia tulimwambia sisi ni waandishi wa habari na tumekuja kwa ajili ya kumuhoji kuhusiana na mambo ya urembo, hivyo tunampigia tena ili sasa tukakutane naye tumpatie mzigo wake.
Ah,
Eh, ndiyo madam.
niambie.
Tushafika.
Mko chuoni?
Eh, tuko chuoni.
Siko sehemu gani kama
Hapo reception imekuta mtu.
Hmm?
Reception imekuta mtu.
Ah, reception.
Eh.
Ah, sasa basi hauwezi ukatoka tu nje hapa tukaongea? Mpaka hauwezi tu ukatoka nje hapa tukamaliza tu mahojiano nje mpaka reception tena?
Ah, yani nitaka nisubirie kwa hapo nje.
Ah, si wewe si tupo kwenye gari hapa, ni yangu utoke kabisa nje, tunaweza tukamaliza tu mahojiano nje hapa hapa, maana sio dakika nyingi, dakika 5 tu.
Mimi nakuja.
Ah.
tungeuliza hapa ni hapa au hapo ni
Mtazamaji, dada amesema haya poa, manake anakuja. Kwani chuo kiko wapi dereva? Mzee, samani.
Kisha inaonekana ni hapa.
Ah, inaonekana tumefika.
Tuulizie.
Sasa hapa inabidi tuulizie, maana nani? Ulizia hapo mwanangu, hata ukimwona mtu nje hapo mlio tunaulizia.
Kituo cha nani?
Farida.
Farida Beauty Academy.
Wale bodaboda pale.
Kuna wale bodaboda pale mwanangu. Mtazamaji, sisi tupo hapa Tegeta. Tunapeleka zawadi yetu kama nilivyokuambia. Sasa tuone nini kitatokea. Ila nikukumbushe tu kwamba wajanja wote wapo Elabet. Elabet odds ni zetu, lakini mkwanja ni wako. Wa! Watu msikilize kwanza, mwisho tukageuka kumbe mbele. Sasa mpigie kwanza yule dada tena.
Kashatoka ndio yule.
Sio tungerudi pale. Sio tungerudi hapo mlangoni.
Eh, halo.
Ne.
Eh, nipo hapa getini nakusubiri wewe.
Nakuja.
Ah.
Turudi nyuma. Ah, sawa mzee wangu, turudi pale nyuma kidogo. Mtazamaji, dada amesema anakuja na sisi tunaenda mlango pale ambapo ndo mlango wa chuo cha anachosoma.
Hapa bango hapa.
Sasa hapo jamii inawezekana ananijua, akiniona tu inakuwa nani, kwa vioo vifungwe kwanza. Inawezekana ananifahamu.
Hapa ni
Sasa hapo gari haingii.
gari zimekuja pale. Hapa utaosha.
Sawa.
Hata John hapa.
Ah, kweli yule mtoto.
Baba.
Mbona anaondoka?
Njoo. Pigie simu.
Pigie. Sasa juani pale ndio video inatoka kali.
Najua
Hapo kaoshi nini zingine kaoshi.
Washa kamera huku huku kaka.
Hey, madam. Ndio nipo kwenye gari hapa kaoshi.
wote wawili hao.
Mtazamaji, mhusika wetu ni yule pale. Sasa je, atatoboa? Yule pale ndo shemeji yetu yule kaka mzumu. Noma, noma.
Toto hilo. Huyo mfupi huyo.
Yule ana deserve kununuliwa 16.
Wana joto hawa.
Pale itakuwa wanamzingua. Sasa pale tuende kufanya nini? Kuna nini?
Meneja anazinguliwa, meneja.
Afu yule shoga yake ndio itakuwa na nani yule.
Ile kasanua.
Eh?
Watu wafuate tu.
Yule shoga yake ndio itakuwa eh?
Hapa vitu wafuate hivyo hivyo.
Twende kwa miguu.
Wanaondoka eh. Watu wafuate wanazidi kusogea mbali, wanasogea eneo la chuo. Huwezi kuwatoa maana washagoma au tayari mwenzake ashampa kibuyu.
Afu yule shoga yake yule ndio jao yule. Unajua dada wafupi wanakuaje? Mtazamaji, mhusika ni yule pale, na mimi kazi yangu ni kupeleka tu surprise. Nilikuambia ni iPhone 16. Sasa wasiwasi wangu ni asije akaniona kwa sababu huku watu wengi wananijua kinoma. Jamaa atatajwa. Jamaa yupo Kilimanjaro. Nikudokezee tu, jamaa jina lake ni Victor, anaitwa Victor. Je, atatajwa? Mzigo huu hapa. Kameramani, kuwa makini, kuwa makini sana.
Ndio wanakaa sasa pia.
Dada,
Brother, please simameni.
mambo vipi?
Poa.
Mhusika yupi hapa?
Huyu hapa mimi.
Wewe ushoge.
Huyu shoga yake tu.
Mbona nikimbia jamani? Na ukoma au? Eh?
Hapana. Wewe.
Sikia bwana, sikia. Wewe ndo Amina. Mambo mzima?
Poa.
Tunawarekodi kwa sababu hapa kuna surprise yako kubwa sana. Na haijatoka kwa mtu mwingine yeyote, imetoka kwa mpenzi wako, kipenzi cha ila Amina 16 hiyo una deserve. Hapa kuna iPhone 16.
Umetoka
Imetoka kwa mpenzi wako. Una wapenzi wangapi?
mpenzi wangu gani? Ah, na mpenzi mmoja.
Eh?
Na mpenzi mmoja.
Kweli?
Eh.
Shoga yake sema umesimama mbali.
Sogea mambo kwa
Sogea wewe, nyinyi mashoga nyinyi ndio mnakuaga washawishi. Mambo
Mambo kwa ushahidi.
Poa.
mzima?
Mzima.
Huyu ni shoga yako?
Eh.
Ana wapenzi wangapi?
Mmoja.
Wewe unamjua?
Eh, namjua.
Yaani mfano mtazamaji, nikimchukua huyu dada nikamsimamisha pale, alafu Amina nikaenda kumuuliza pale, Amina atamtaja mwingine na wewe utamtaja mwingine. Tunarekodi kwa sababu ya mhusika anataka hii video akaione, au haturuhusiwi kukurekodi?
Ni nani?
Si mpenzi wako? Si umesema ipo mmoja?
Mambo hayo ya mtandaoni ndio maana nashangaa.
Ana?
Mambo hayo ya mtandaoni.
Ana.
Mm.
Sasa leo ndio atakuwepo mzigo wako huu hapa. Hii hapa ni iPhone 16 hii hapa Pro Max mpya. Hii hapa ishike kwanza. Ishike, usiogope, ni ya kwako. Hii hapa ni ya kwako. Hapa kuna cover, kuna kichwa cha chaji, kuna camera lens, kuna protector. Na hii box kaka lishike. Sasa shoga yake mbona simama mbali? Shoga yake njoo simame hapa.
Umesema unamjua shemeji yako?
Si shemeji yako si unamjua?
Eh.
Au tukuulize wewe au unaogopa kuchoma?
Hapana.
Tumuulize, tukuulize wewe au tumuulize yeye mwenyewe?
Muulize sasa, yeye ndo mhusika jamani.
Tukikuuliza utamtaja mhusika kweli?
Eh, ni mmoja.
Sawa. Mimi naomba kwanza uifungue, uivalishe protector au uifungue tu kwanza afu mtaje mhusika.
Kwa nini mtaje?
Mbona unasema utachoma moto? Kwa yapi? Nimesikia vibaya. Sawa, ifungue hii.
Kwa nini nimtaje kwanza?
Eh?
Kwa nini mtaje?
Kwa nini umtaje?
Mm.
Sasa si ajijue yuko peke yake.
Sasa paka amekutuma ulete, sina maana anajijua yuko peke yake au.
Sasa anataka kutajwa, inawezekana wapo wengi, yani kwa ulivyo hivi. Maana mimi mwenyewe nimekuona nimepagawa. Samahani watazamaji. Ifungue kwanza tuone. Mtazamaji, nipo Tegeta, nimeleta surprise iPhone 16 Pro Max. Bwana wewe mpenzi wako anakupa nini? Au nyinyi ndo kikundi cha majambazi? Ionyeshe kwanza kule kwenye kamera, kameramani haya. Ionyeshe kwanza. Kameramani uko unatupata vizuri? Ionyeshe kwanza pale. Samahani, ionyeshe lakini. Yaani mbele na nyuma hivi na hivi. Sema asante kwanza.
Sasa nasema asante.
Haya. Bwana dada huyu ni mmiliki wa iPhone 16 mpya kabisa hii hapa. Mimi niwaoneshe maana unamuonesha kwa uoga kweli kweli. Hii hapa. Hii hapa ni iPhone 16 Pro Max. Naomba utoe hii hapa karatasi ya juu. Ah, leo. Ah, kumbe ndio inakuwa na nani? Charger type C.
Saidie kubeba kabisa.
Shoga mtu makoti nini kila kitu unabeba wewe. Ah! Utachoma moto mbaya wewe. Hii taratibu ionyeshe kwenye kamera jamani.
Yeah.
Ionyeshe hivi, fanya hivi. Inaonyesha sio shida zako maana hata hujashtuka.
Ah, nimeshtuka.
Sawa basi, kitu cha mwisho muhusika ambaye amenipatia mimi hii simu nitoke kule hadi nikuletee hapa. Amesema atakuwa fahari sana ukimtaja jina, ni mpenzi wako. Je, mpenzi wako anaitwa nani ambaye unaamini amekupatia hii simu? Hapa ndo inakuaga patamu, pataanza kuchangamka hapa. Anaitwa? Mbona kama unaogopa?
Siogopi.
Sasa mtaja anaitwa nani mpenzi wako ambaye unaamini amekununulia hii iPhone 16 Pro Max?
Anaitwa Victor.
Anaitwa nani?
Victor. Victor.
Majina mawili.
Victor wa Kilimanjaro.
Anaishi wapi?
Kilimanjaro.
Una uhakika?
Yeah.
Kweli?
Mhm.
Wewe nije kwa shemeji yako. Ah, mbona unataka kuniharibia kazi? Shemeji yako anaitwa nani?
Si amesema Victor jamani.
Anaitwa?
Victor.
Wewe unamjua?
Eh, namjua.
Anaishi wapi?
Kia.
Ndo Kilimanjaro.
Mm.
Kweli maana nyinyi mnakuwa wanafiki nyinyi.
Sasa tumekupa mpaka location jamani.
Ah! Bana, nimefanya hii challenge kwa muda wa yani tangu nifanye challenge na kama miezi 6 hivi. Nimewapa watu surprise mbalimbali lakini hakuna ambaye alifanikiwa hata mmoja. Wewe ndo mtu wa kwanza. Hongera kwanza kwa hilo. Alafu ukishapokea hongera yangu tuambie unawezaje?
Asante.
Unawezaje ni kuwa na mwanaume mmoja na ukaulizwa na ukamtaja? Au kwa sababu umeona kitu cha thamani umemwangalia yupi ambaye ana uwezo
Hapana. Sababu na mwanaume mmoja.
kabisa na unampenda?
Mhm. Ndiyo nampenda.
Alikwambia kama anakununulia simu au amekusurprise?
Hajaniambia.
Mtazamaji, ni hatari. Ametajwa direct to the point. Anaitwa Victor, anaishikia. Of course na yeye ndio ambaye amenituma. Sasa naomba nimpigie simu hapo nimwambie tajiri, umetajwa bwana, simu yako. Tajiri wana ni msofu kabisa, tajiri Kilimanjaro. Si utaongea naye? Utamshukuru au utamshukuru kwenye simu yako?
Mm.
Utaongea naye hapa bana, sisi tusikie. Habari bosi.
Eh, boss.
Ivan hapa.
Eh, niambie sana.
Bwana, nipo na muhusika hapa.
Ndio.
Na nimemkabidhi simu yake, anayo hapa, ameishika mkononi.
Ndio kaka.
Anachekelea vibaya mno.
Ah.
Lakini jambo zuri ni kwamba bwana amekutaja tena, amekutaja hadi sehemu unapoishi.
Halo, kweli ni mimi?
Ni wewe huyo Victor, unaishi Kilimanjaro, amesema hadi Kia. Na mbali na yeye kukutaja kuna shoga yake hapa pembeni hapa.
Ah,
Si unajuaga mashoga ndo wanakuaga vidudu watu.
ndio.
Na yeye shoga yake na yeye amekutaja, yani niliwaweka umbali kidogo, lakini na yeye shoga yake amekutaja, anaitwa Victor Kia. Kwa hiyo bwana, unapendwa sana, zawadi yetu imeenda kwa uhalali kabisa
Halo, kweli mwanangu.
kabisa. Kaka, ongea naye huyo hapa, ongea naye kidogo kidogo tu akupe shukrani.
Halo.
Haya.
Sauti kidogo dada.
Halo.
Mm.
Beba, asante.
Halo?
Asante.
Mm. Mm. Nice. Umeona? Hongera.
Asante.
Mbona umewaweka sana hawa jamaa?
Si nilikuwa siwaelewi.
Ah?
Si nilikuwa siwaelewi.
Sasa uliwaelewaje mpaka ukaenda? Haya, asante, hongera.
Aya, asante.
Mimi naamua nikubadilishie simu kwa sababu hiyo simu imepasuka pasuka huko nyuma.
Haya, Mungu akubariki. Akuongezee ulipopunguza.
Sasa kama pia waliniambia, nasikia wanaitaka mkubaliane bei, kama anaichukua hiyo nyingine au kama utabaki ni wewe mwenyewe.
Haya, tutaongea baadaye.
Umenielewa? Eh, tutaongea hiyo. Sawa? Eh?
Bosi.
Haya.
Ongea bwana hata na shoga yake na yeye umsikie kidogo anasemaje bwana.
Haya poa.
Shemeji yako.
Halo.
Eh, mambo vipi dada?
Poa, habari?
Salama, vipi?
Safi.
Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Tumepokea mzigo wako.
Vipi? Eh, kweli eh?
Eh,
Ya, nikasema nimfanyie surprise huyo
amefurahi.
waziri wa mambo ya ndani.
Mm. Aliniambia utampa mwakani. Kwa hiyo amefurahi.
Eh?
Aliniambia utampa mwakani.
Eh, amefurahi eh?
Mm.
Sasa bwana, mwambie hongera yake.
Haya.
Brother,
Ah, eh kaka.
mimi nimemaliza kazi yangu bwana, kiasi changu kuingia kwenye namba ile ile.
Haya kaka.
Na lile jambo la simu nitamalizana naye, niko naye hapa dada.
Haya poa.
Asante. Mtazamaji, nipo na new mmiliki wa iPhone 16. Utakuwa mwekundu maana jua kali afue mweupe. Mtazamaji, mimi naitwa Ivan Oneseven the one and only. Tangu nifanye challenge miezi 6 sasa, huyu dada ndo mtu wa kwanza kufanikiwa kumtaja mpenzi wake pasipo kuhangaika. Oya, inatokea kwa wachache sana. Nampa hongera nyingi dada yetu huyu hapa. Mimi naitwa Ivan Oneseven, usiache kusubscribe YouTube channel yangu, lakini pia kunifollow all social media.